Hapa ni katikati ya barabara ya 10 na 11 maarufu kama stendi ya zamani. Eneo hili linatumika kibiashara na pia ni maegesho ya magari ambayo yanakwenda Mombasa nchini Kenya. Katika eneo hili kumekuwa na biashara kubwa ya kuchenchi fedha za kigeni. Na pembeni yangu kama unavyoona ni baadhi ya maduka ambayo yanatumika katika kuchenchi pesa hizo. Kwa mujibu wa Kamanda Rwegasira ni kwamba fedha zilizokamatwa ni dola za Kimarekani 65,961, shilingi milioni 63.3 za Kitanzania, shilingi 236,549 za Kenya, euro 270, paundi ya Uingereza 400, randi ya Afrika ya Kusini 1020, riali ya Oman 521, shilingi 2000 ya Uganda na rupia 1349.
Tunao watuhumiwa 12 ambao tumewakamata, wako polisi wako, na tunaendelea na taratibu za kuwahoji ili baadaye kwa kushirikiana na ofisi za wenzetu wa sheria tunapelekea majarada ili waone ni nani anafikishwa mahakamani kwa kosa lipi. Nitoe wito kwa wananchi wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kwanza kwa wale ambao wanajihusisha na kufanya hiyo biashara kubadilisha pesa pasipokuwa na kibali cha Benki Kuu, waache mara moja. Kufanya hivyo ni kinyume na sheria za nchi, na ukikamatwa sheria itachukua mkondo wake.
Pembeni yangu ni moja ya duka ambalo lilikuwa likitumika kwa ajili ya kuchenchi fedha za kigeni na kwa sasa duka hili limefungwa. Tumeelezwa kwamba mhusika ni miongoni mwa wale watu 12 ambao walikamatwa hiyo siku ya jana. Kutoka katika eneo hili la stendi ya zamani, mimi ni Mariam Shedafa, AzamNews.